Shalom. Kuelewa kusudi la wewe kuwepo duniani kunaanza na kumjua Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayeelewa kwa nini alikuumba. Kiumbe hakiwezi kutambua chenyewe kama chenyewe pasipo kumhusisha Mungu, lakini haiwezekani kuhusiana na Mungu huyu kwa akili. Hauwezi ukalielewa kusudi la Mungu kwa akili, ila isipokuwa kwa Roho, kwa sababu Mungu ni Roho. Ni lazima uhusiane naye katika Roho. Biblia inasema katika ile kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, Yesu alimjibu mtu mmoja, alimwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Maana yake hauwezekani mtu huyu kuhusiana na Mungu, haiwezekani mtu kumsikia Mungu, haiwezekani mtu kusema na Mungu, kwa sababu roho yake imekufa. Roho ya mwanadamu ilikufa kwa sababu ya dhambi katika ile bustani ya Eden. Lakini sasa kupitia Yesu Kristo, roho ya mtu inaweza kuishi kwa kuzaliwa mara ya pili. Ndio maana Yesu alisema mtu sharti azaliwe mara ya pili kwa roho yake. Ukizaliwa mara ya pili ndipo unaweza kuhusiana na Mungu. Na unazaliwaje mara ya pili? Ni kwa kumwamini Yesu Kristo ya kwamba alikuja kufa na kufufuka kwa ajili yako, na kukiri kwa kinywa chako kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kutokea hapo unapokea Roho wake Mtakatifu, na kuanzia hapo unaweza kuelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza katika lile kusudi lake. Asante, endelea.